Jeshi la polisi nchini Tanzania limewafukuza kazi askari polisi 7 na kutangaza adhabu na taratibu nyingine za kinidhamu kufuata kwa askari hao na wengine watakaokuwa na masakata kama hayo. Hii ni Limo Media, nikukumbushe kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, hakikisha basi nayo umebonyeza ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Taarifa iliyotufikia mezani mwetu kutoka Jeshi la Polisi nchini inasema kwamba Jeshi la Polisi nchini Tanzania ambalo linaongozwa na mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Sirro, lakini pia likiwa chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayoongozwa na Waziri Simbachawene, limewafukuza kazi askari polisi 7 kufuatia sakata lililokuwa nalo la kuingia nchi nyingine na silaha za moto bila kufuata utaratibu na ikiwa ni kinyume cha sheria. Jeshi hilo la polisi limethibitisha kufukuzwa kwa askari hao kule mkoani Songwe ambao walikuwa wakifanya kazi katika kituo cha polisi cha wilaya ya Ileje mkoani humo kwa kosa hilo la kuvuka mpaka na kuingia nchi jirani ya Malawi wakiwa na sare za polisi na silaha za moto kinyume cha taratibu za kijeshi. Jeshi limethibitisha hayo kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Songwe ACP Janet Magomi ambaye amesema ni kweli wamewafukuza kazi askari hao 7 ambao waliokuwa wakishikiliwa kule Malawi na baadaye kurejeshwa nchini Tanzania. Mtazamaji wangu, hivi karibuni Limo Media iliripoti kisa hicho cha askari hao ambapo taarifa ziliandikwa na vyombo vikubwa vya habari Malawi zilidai askari hao walikutana na kipigo kutoka kwa raia wa Malawi baada ya kuingia nchini humo wakidai kufanya operesheni na kufuatilia pikipiki iliyodaiwa kubeba bidhaa za magendo zilizoibwa Tanzania. Ikadaiwa raia hao wa Malawi walikataa kutambua operesheni hiyo na kuwazingira askari hao kisha kuanza kuwashambulia wakiwadhania kuwa ni wahalifu. Ndipo askari hao walielekea kituo cha polisi kwa usalama, huku gari lao waliloliacha likiwa limepigwa mawe na kuharibiwa vibaya. Taarifa inaendelea kusema kuwa baadaye walishikiliwa katika kituo hicho cha polisi mpaka waliporudishwa Tanzania, ambapo sasa tunaona jeshi la polisi Tanzania limewafukuza kazi kwani ni kinyume cha utaratibu wa jeshi hilo kwa hili askari hao walilolifanya.
Ilikuwa tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira kati ya saa 10 kamili mpaka majira ya saa 12 dakika 45, askari wetu 7 wa kituo cha polisi Ileje kwa pamoja wakiwa na gari la polisi na silaha mbili za SMG zikiwa na risasi 60, 30 30 kila moja, bila kutoa taarifa kokote, waliingia nchi jirani ya Malawi bila kibali cha Afande Inspekta Jenerali wa Polisi wala bila mamlaka zozote ambazo zinawaruhusu kuingia nchini. Kuingia nchi ya jirani ya Malawi kwa ajili ya kufukuzia magendo na vitendo vingine katika wilaya ya Chitipa na kusababisha kuzuiliwa kwa askari wanne kule nchi ya Malawi pamoja na silaha mbili aina ya SMG. Kwa hiyo tumewashtaki kwa kosa hilo na linahusu askari wote. Na kutokana na kutowasimamia vizuri askari hao alisababisha askari mmoja kujeruhiwa, lakini pia gari la polisi PT liliweza kuharibiwa vibaya na wananchi ambao walikuwa na hasira kali kule Malawi. Lakini askari huyu pia ambaye alikuwa ni kiongozi aliweza kusababisha kuwatelekeza askari wanne baada ya yeye kuweza kuchoropoka kutoka kule Chitipa. Askari wanne walibaki kule na waliweza kushikiliwa zikiwemo na silaha mbili pamoja na gari PT la polisi. Lakini kuna askari ambaye ni dereva, yeye aliendesha lile gari bila kufuata miongozo yoyote. Huyu anaitwa PC Jumanne, aliendesha lile gari kuelekea kule Chitipa na ndiye akasababisha gari lile kuweza kuharibiwa na wananchi ambao walikuwa na hasira kali. Lakini yuko askari anaitwa PC Joseph, yeye aliweza kutoroka kutoka kule Chitipa na akaweza kutelekeza silaha moja na SMG yenye risasi 30 na yeye akaweza kurudi huku mji wa Ileje. Na kamati za ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya kuhakikisha kuwa kwanza askari wale, silaha zile na lile gari vinarudi Tanzania. Kwa hiyo wenzetu tulielewana nao vizuri kwa sababu sisi na Malawi tunaishi vizuri. Baada ya hapo hatua za kinidhamu tumechukua ikiwa ni pamoja na kuwashtaki askari wote 7 kijeshi kwa kufata kanuni zetu, misingi yetu tunaoongozwa sisi jeshi la polisi, yani Police General Order. Adhabu ambayo mimi kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwa mamlaka niliyopewa nimewafukuza kazi askari wote 7.
Kwa kuzingatia taratibu, sheria na kanuni, kwa sababu makosa walioyafanya kwanza yanalidhalilisha jeshi la polisi, yanaifedhehesha nchi. Ndio maana tumeweza kutoa adhabu hii kali ili askari wengine waweze kujifunza na ili iwe fundisho kwao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.